Kubadilisha number system. Sasa na mimi watu wengi tumekutana na tatizo la namna gani tuifanye ile assignment. Sasa nimekuja na solution hapa. Hii tutorial ni kwa ajili ya kutengeneza ile number system, kwa ajili ya kusolve ile swali. Sasa tafadhali natoa angalizo tena, tuwe makini. Zile codes ambazo tutaandika hapa kwa ajili ya demonstration na kwa ajili ya kuelekezana, usije ukazitumia direct kwenye programu yako. Hili nalirudia tena, usije ukazitumia direct. Utakuta mtu mwingine naye amewaza kama wewe, anataka kuzitumia direct kama zilivyo, alafu mwisho wa siku itaonekana kwamba mmekopiana. Tafadhali msiniquote kwa hilo. Mimi nimetoa hii tutorial kwa ajili tu ya kukupa mwanga namna gani unaweza ukalitackle hili swali, na ukizingatia deadline imekaribia. So please take care. Kwa hiyo tulistahili kutengeneza kitu cha namna hii, si ndio? Tuhitaji kutengeneza number system ambayo itakuwa ina convert, ukiingiza namba hapa kwenye nani ya decimal ionyeshe kwingine kote, au ukiingiza kwenye binary convert onyeshe na kwingine, octal na kwingine vile vile. So naamini mpaka hapa idea tunao, kwa sababu swali wote tutakuwa tumelitako. So bila kupoteza muda twende. Kwa hiyo tutahitaji kufanya nini? Tutahitaji mara nyingi naamini watu wamepata shida sana kwa sababu wanatumia class moja hiyo hiyo kwa ajili ya kuna. Sasa ni vizuri sana tu separate vitu. Kwa hiyo tunatengeneza package yake hapa. Tutatengeneza package yake hapa. Hii package yake labda tunaweza kuita labda Java assignment, hata kama ni hivyo tutengeneze package. Tukishatengeneza hii package, ndani ya hii package sasa ndo tutatengeneza classes mbili, tutatengeneza mafaili mawili ambayo moja hilo faili litakuwa ni main. Hii tunaweza tukaita labda assignment 2 labda main, jina lake likaitwa assignment 2 main. Hii assignment 2 main ni nini? Hii ni class ambayo itakuwa ina implement ile class ambayo tutatengeneza ambayo ina interface na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo cha msingi hapa cha kuimport ni Java, javax.swing.wildcard. Tukiimport wildcard ina maana tumeimport vitu vingi ambavyo viko ndani ya hiyo class ya swing. Kwa hiyo tutahitaji public method ile, public static void main, kama kawaida ile string args. Baada ya hapo tukishatengeneza string args, tukishatengeneza hii ni main class, sawa, ambayo itakuwa ina implement vile vitu vingine. Kwa hiyo kwenye hii main class hii tunaweza tukaitengeneza ika extend. Kwa hiyo tutatengeneza class nyingine kule ambayo tunaweza tukaita labda Java, labda tukaita kwa urahisi tutumie assignment 2, jina labda assignment 2, ndio tunatengeneza object ya ile class ya assignment 2 ambayo tutafanya, ambayo itakuja kuimplement. Kwa hiyo assignment 2 labda tunaweza tukatengeneza tukaita labda window, ndio tusema is equals to new assignment 2. Kwa hapa tutakuwa tumetengeneza object ya ile assignment 2. Sasa bila kupoteza muda, hapa tunaonekana tu tuna error, ni kwa sababu ile assignment 2 ambayo tunafanya kule hatujaitambulisha hapa. Kwa hiyo tutengeneze pale ili tuendelee kuona errors zisituchanganye. Kwa hiyo tutengeneze file lingine. Hili faili tunaliita hii class hapa. Kwa hiyo ni kama tunatengeneza class nyingine ambayo tunaita hii hapa. Kwa hiyo tutaita assign 2, si ndio? Kwa hiyo tukishafanya hivyo tutakuwa tayari tumeshatengeneza class nyingine ambayo humu ndani vitu vya msingi ambavyo tutaimport ni vitu ambavyo tutavitumia kwa ajili ya kutengeneza ile assignment yetu. Kitu cha kwanza ambacho tutakitumia, tutatumia javax.swing, si ndio? Javax.swing to import wildcard. Alafu pia tutatumia kuna ile zile kukliki na kufanya nini, ngoja ni import, alafu baadaye tutakuja nitawaelekeza zinafanya nini. Kwa hiyo tuta import kwenye java.awt dot event, sorry, dot event dot action event. Kwa hiyo tuta import hiyo action event. Pia kuna nyingine ambayo tuta import inaitwa java dot awt dot event dot action listener. Kwa hizi mbili hizi ni kwa ajili ya zile actions ambazo tutaenda kuziperform pale. Kwa sasa tu import tu hivyo. Kwa hii tutasema hii class yetu public class assignment 2 lazima i extend nini? Extends JFrame, kwa sababu tutakuwa tunatumia JFrame kule. Kwa tukirudi huku kwenye assignment yetu huku tutakuta kwamba ile error imeondoka kwa sababu tayari kwenye hili file tumesha implement JFrame. Kwa hiyo tumeshatengeneza, hii ni object ya hii class. Kwa hapa tunatengeneza tu labda ile window dot set, tunaanza kama kawaida, labda dot set size, ndio dot set size labda tuweke 300 kwa 200, itategemea tu baadaye tunaweza tukabadilisha kulingana na vile ambavyo itatufit. Window dot set default close operation, nadhani hizi ni zile common zile dot set default close operation ambayo itakuwa ni JFrame dot exit on close. Sawa, hii ni kwa ajili ya ile window close. Nadhani hivi vitu tuna kwenye ile button ya close kule, nadhani hivi vitu tunavielewa. Dot set location, to set location relative to null. Hii ni kwa ajili ya ile window unapoifungua isiende kujificha kule kwenye kona, ikae katikati. Tuende window dot set visible iwe true, si ndio? Ili ile window ionekane. Sasa kama vitu vingine labda tunaweza tukaangalia vitu vingine kwa ajili ya kuvinani kule. Kwa hapa basically tulichokifanya ni kwamba tunakuja kuimplement ile nani ambayo tutaifanya. Kwa hiyo hii class yetu mpaka hapa sasa hivi haina inachofanya kwa sababu hivi vitu vyote ambavyo tumevifanya hapa bado hatuja define huku ndani. Kwa cha kwanza sasa, cha kwanza tunapokuwa tumeshatengeneza hii class hapa, tunachotaka sasa kuanza kukifanya ni kuanza kudefine variables ambazo tutazitumia. Kama tunakumbuka kwenye hii system yetu tutakuwa na label hii hapa, tutakuwa na text box, tutakuwa na label, text box, label, text box, label, text box. Kwa hivi vitu vyote hivi inabidi tuviadd ndani ya JFrame. Kumbuka JFrame ni container, na afu hivi vitu vingine hivi ni components ambazo tunaenda kuziadd juu ya ile container. Kwa hiyo hizi components zitategemea wewe mwenyewe utazihitaji. Kwa hiyo mimi naanza kudefine label zangu zote, alafu nakuja kudefine text box, alafu baadaye nitakuja kuzipa majina. Kwa hiyo hapa nitaanza na J label, nitaicopy hii kwa urahisi, nitaicopy ili niwe nayo. J label tunaanza. Kwa J label tunaanza labda decimal, sawa, tunaweza kuita J label decimal, au ili kwa urahisi zaidi, si ndio? Decimal si tuziiteje? Tuite okay, decimal name, si ndio? Tuje J label tena, tuje binary name, si ndio? Tunakuja tena J label nyingine, hii itakuwa ni octal name, si ndio? Tunakuja J label nyingine, hii itakuwa ni hexadecimal name. Hizi hexadecimal name nilichomaanisha na hizi names nimemaanisha ni haya majina ambazo hizi ni label, si ndio? Kwa tunakuja kutengeneza hizi text box. Kwa text box hizi tutazitengeneza, tunakuja tu hapa tutasema ni JTextField, si ndio? JTextField, alafu tutakuja ile decimal text field, si ndio? Tutakuja tena na copy kwa urahisi, Lazyman style, si ndio? Alafu nitakachokifanya hapa na copy tu yote, sawa? Alafu na paste Lazyman style tu ile, na paste tena na paste tena kwa sababu ziko nne. Kwa hiyo ninachobadilisha hapa, nabadilisha tu hapa, naandika binary, nashuka chini hapa nitaandika octal, nashuka chini hapa nitaandika hexadecimal text field. Kwa hiyo mpaka hapa tutakuwa tayari tumesha define zile variables ambazo tutakuwa tunazihitaji kwa ajili ya kutumia. Okay. Kinachofuata baada ya hapa sasa ni kutengeneza constructor. Hapa inabidi tutengeneze constructor ambayo tunatengeneza constructor ambayo ndani ya mle ile constructor itakuwa ina initialize hivi vitu ambavyo tunavifanya hapa. Kwa hiyo constructor kama tunavyojua inabidi iwe na jina la ile class. Kwa hiyo tutaandika tu public assignment 2, si ndio? Tukishafanya hivi tunakuja sasa hii constructor itakachokuwa inakifanya itakuwa ina set hizi various things. Kwa ndani ya constructor kitu cha kwanza ambacho tutakifanya, tutatengeneza layout yetu. Kwa hiyo tutatengeneza layout manager. Kwa kwenye layout manager tutasema to set layout, si ndio? Set layout, tutengeneze labda tutumie flow layout. Sasa kwa ili tusionekane kwamba watu wote tumefanya vitu ambavyo vinafanana, kila mmoja anaweza akaamua kutengeneza layout manager yake, akatumia mwingine grid, mwingine nini. Kwa hiyo kila mtu atafanya kulingana na vile ambavyo unaona inafaa. Kwa hiyo hii flow layout, sorry, flow layout, okay, flow layout. Kwa hii tunaweza tukaamua flow layout ikawa dot right, ni wewe tu mwenyewe utakavyoamua kutengeneza. Kwa hiyo haijalishi. Kwa hapo tutakuwa tumetengeneza layout manager yetu. Kwa hiyo hii JFrame yetu itaobey layout ya flow layout ambayo tumetengeneza hapo. Kwa hiyo hapa tunachoenda kukifanya baada ya hapo ni kutengeneza zile lebo zetu na kuzipa majina, si ndio? Kwa hiyo tutaanza hapa tutengeneze zile lebo zetu. Kwa hiyo tutasema, kwa sababu tushatengeneza, kwa hiyo tutasema decimal name, ndio, is equals to new j label, sawa, j label, alafu tuandike decimal, si ndio? Hiyo itakuwa ndo ile nani yetu ya decimal pale. Kwa hiyo unaweza tukaandika hivi kwa ajili ya consistency. Kwa hiyo tukaja binary name na kadhalika. Kwa hiyo tunaweza tukarudia tu pale ile style yetu, Lazyman style yetu, tukakopi hapa, tukapaste hapa, tukapaste tena hapa, tukapaste tena nne kwa sababu tunazo nne. Kwa hiyo hapa kwenye tutatengeneza hapa itakuwa ni binary name, hapa tutakachotengeneza itakuwa ni octal, alafu hapa itakuwa ni hexadecimal. Alafu huku ndani sasa pia tutabadilisha haya majina. Hapa itakuwa ni binary kama kule tulivyotengeneza, hapa itakuwa ni octal, sawa. Hapa itakuwa ni hexadecimal, si ndio? Kwa wewe mwenyewe tu kwa convenience yako utaona inafaaje. Kwa hapo tutakuwa tumesha initialize zile object zetu, tushatengeneza zile. Kwa hiyo tutakuja kwenye text field, si ndio? Kwa hiyo tutakuja hapa, ya kwanza inaitwa decimal text field, si ndio? Kwa decimal text field itakuwa ni sawa na new JTextField, si ndio? Kwa hiyo ikiwa JTextField hapa tutapitisha ukubwa wake, tunaweza tukaweka 10, tutaangalia itakuwaje kule kwenye screen. Kwa hiyo tunaweza tukabadilisha ikawa 15 ngapi ili fit kule kwenye screen yetu, si ndio? Kwa hiyo hapa tunarudia tu ile Lazyman style yetu tena. Basically hapa tunachokifanya ni sasa tuna declare zile field zetu zitakuwa vipi, zitakuwa ngapi na zitakuwa na ukubwa gani ndani ya constructor ile ambayo tuna. Kwa hiyo hapa tunatengeneza itakuwa ni bin, sawa. Tunakuja hapa itakuwa ni oct, sawa. Hapa itakuwa ni hex. Kwa ni muhimu sana unapokuwa unatengeneza hizi program uwe makini, uwe unatengeneza vitu ambavyo vina majina yanayofanya nini, yanayoeleweka, kwa sababu baadaye unaweza ukawa unapata shida sasa namna gani utakuja kuviweka vile vitu vyako. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa makini, sawa. Ni muhimu sana ukawa Ukawa makini. Sasa hapa tukishamaliza kutengeneza hizo, tuziadd tu kwenye view yetu ile. Kwa hiyo tumeshazitengeneza. Tukirun hapa sasa hivi hakuna kitu tutakachokiona. Hatutaona kitu. Sawa? Hatutaona kitu. Kwa sababu basically hatujaviadd vile vitu ndani ya component. Okay. Twende tufanye hicho kitu. Kwa hiyo tuziadd sasa zile components ndani ya JFrame. Kwa hiyo tuna add component moja moja ndani ya JFrame. Na jinsi ambavyo tuna add, tuta add J decimal name kama ilivyo huku. Kwa hiyo tuta add hii, afu tuna add hii, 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 tuna add, ndio zitakavyo kwa. Kumbuka flow layout inaenda ikifika mwisho nashuka chini, ikifika mwisho nashuka chini, ikifika mwisho nashuka chini. Kwa hiyo hii ni component moja, hii ni component ya pili. Kwa hiyo nadhani flow layout kama umenani utaelewa inamaanisha nini. Kwa hiyo hapa ni nasema tu add kwa sababu tuko ndani ya hii component, tuna add tu. Kwa hiyo tuta add decimal name, ndio. Tukija hapa tuta add component nyingine ambayo itakuwa ni decimal text field, si ndio? Kwa Lesiman style inarudi tena, tutakopi tu hapa na kupaste, si ndio? Copy na kupaste, copy na kupaste hapa, tutakopi na kupaste kwa sababu ni pair nne, si ndio? Kwa tukishamaliza decimal name tunakuja hapa tutasema ni binary name, si ndio? Hapa tutakuja tutasema ni binary text field, ndio. Hii ndio advantage ya kutumia majina ambayo yanamaanisha kitu fulani. Kwa hiyo hata unapokuwa unabadilisha unajua unabadilisha kitu gani kwa urahisi. Kwa hiyo ukishamaliza hapa, hapa itakuwa ni hex, afu hapa itakuwa ni hex. Kwa mpaka hapo utakuwa tayari tumeshatengeneza hizi view zetu na tumeshaziadd. Kwa hiyo hebu tuangalie labda kama zinaonekana. Kama hazionekani kutakuwa labda kuna uchawi mwingine hapa. Okay, zimeonekana lakini ziko vuruvuru yani. Kwa hiyo hapa cha msingi tu cha kuangalia tunaweza tukapunguza sababu huu ndio upana. Kwa hiyo tunaweza tukaamua kupunguza upana kidogo ili zile components zibanane pale ili tuone kama itakaa vizuri. Okay, tukija hapa zimebanana sana, kwa hiyo tunaweza cha msingi tu hapa cha kugundua ni kwamba unacheza tu na namna ya ukubwa wako. Kwa hiyo unaweza ukaamua wewe mwenyewe namna gani utacheza nayo itakubali. Kwa mpaka hapa hivi angalau kidogo inaeleweka. Huku kwenye title huku mimi naachana nako kwa sababu design huku naamini kwamba wewe mwenyewe kwa kutumia nani yako utaamua kudesign. Cha msingi hapa tunachohitaji ni functionality. Japo sasa hatuwezi kupata functionality bila kuwa na hivi vitu. Kwa hiyo mpaka hapa angalau kameshaonekana hivi vitu vinaonekana hapa kwenye screen. Kwa hiyo kinachofuata hapa tunachoenda kutengeneza ni kutengeneza action listener class ambayo hiyo action listener itakuwa sasa ukiingiza hapa 12 ukibonyeza enter zinaonekana hapo. Ukiingiza hapo ukibonyeza hapa ukibonyeza hapo ukibonyeza zote zina convert. Kwa cha msingi ni hicho. Kwa hiyo title hapa sikuseti, tunaweza tukaangalia maana hapa nagundua sijaseti title. Kwa hapa tunaweza tukasema tu window dot set title, ndio labda tukasema number system converter. Hiyo inatosha tu. Wewe mwenyewe tu kwa jina lako utakalopenda kuipa utaipa tu. Kwa hiyo cha msingi tu hapo tunaelewa ndio hii hapa title yetu. Ndio hiyo hiyo. Wewe tu mwenyewe hapo inaonekana, sema kanaonekana kadogo lakini inaonekana kwa sababu ya hizi text ambazo tumezipa. Kwa hiyo nashuka chini huku. Sasa hapa nitatoka humu humu ndani ya hii class ambayo tumetengeneza assignment 2, tutatengeneza class nyingine ambayo itakuwa humu ndani. Sasa hii class ambayo itakuwa humu ndani, tutatoka tu nje ya constructor kidogo kidogo sana nje ya constructor hapa. Alafu tutatengeneza, maana hapa bado tutakuwa tupo ndani ya ile class. Tutatengeneza class nyingine ndani hapa ambayo hii class itakuwa kazi yake ndo yani tunatengeneza, in short tunatengeneza action listener class. Kwa hapa hii action listener class kwa sababu iko humu ndani tunaweza tukaamua kuiita private, si ndio? Ikawa private, au tukaamua tu kama hutaki hiyo access specified unaweza tu kusema class, haijalishi. Mimi napenda tu vitu vyangu nipende kuviita private. Okay, private hii ni private class. Sasa hii class tunayotengeneza ndio ina convert zile namba, si ndio? Kwa hiyo tunaweza tukaamua kuita jina lolote ambalo tunataka. Labda tunaweza tukaita private class, labda convert action, si ndio? Labda hii private class convert action, lakini hii class lazima iwe abstract na itakuwa ina implement abstract class ambayo inaitwa action nini? Action listener. Kwa hiyo cha msingi sana hapa cha kugundua, cha kufahamu ni kwamba hii action class hii ambayo tunatengeneza hapa, sawa, itakuwa ina implement abstract. Ukiangalia hapa itakwambia kuna abstract methods. Kumbuka ile definition ya abstract class. An abstract class is a class that has at least one abstract method. Sasa namna gani tuna implement hii? Tunaanza kwa kuoverride. Kwa hiyo tutatumia ile override annotation ile. Kwa hiyo tuta override hii class, hii method ambayo iko humu ndani ambayo ni public, huwa ni public void action performed. Kwa hiyo hii method ya action performed, hii method ya action performed ni lazima uioverride ili class yako iwe nini? Iwe valid. Kwa hiyo tuna override action event. Kwa hiyo tutatengeneza, ngoja nimalize hapa afu nitawaambia, labda press, labda enter pressed, si ndio? Tunaweza tukaita enter pressed. Nitawaambia kwa nini nimeamua kuita hivi. Okay, tulichokifanya hapa, hii ni abstract class. Hii abstract class, sheria ya kutumia abstract class unapo implement abstract class ni kwamba lazima uimplement abstract methods zake zote. Lakini uzuri ni kwamba action listener ambayo ni abstract class yenyewe ina abstract method moja tu ambayo inaitwa action performed, ambayo yenyewe inapitisha parameter za action event. Kwa hiyo inapitisha parameter ya action event. Kwa hiyo action event ambayo sisi tunaitaka hapa ni jina lolote tu tunaweza kuipa. Kwa mfano hii nimesema enter pressed, si ndio? Enter pressed. Kwa hiyo ina maana hii ni unapobonyeza enter. Kwa hiyo unaweza kuandika kitu chochote hapo. Nimeandika tu hii ili tu tuelewe kwa urahisi inamaanisha nini. Kwa hiyo hapa sasa kitakachofuata, kwa sababu hizi hapa tunahitaji decimal number, tunahitaji binary number, tunahitaji octal number, tunahitaji hexadecimal. Hizi zote hizi ni units. Kwa hiyo hizi units lazima tuzideclare, si ndio? Kwa lazima tudeclare. Lakini pia tutalazimika kudeclare unit nyingine moja ambayo itakuwa ina hold ile value ambayo imeingizwa. Kwa hiyo ile user kwenye GUI kwa kawaida user ndani ya JText anaingiza string. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaita string user text, labda hiyo ikimaanisha ni ile text ambayo user ameingiza, si ndio? Haya, tukaja tukasema hizi zingine nazo zote hizi tukiacha decimal, hii binary sijui nini, hizi zote lazima ziwe treated kama string, sawa? Kwa ili ziwe treated kama string, tutaita hiyo nayo itakuwa ni tuiteje? Tunaweza tukaita binary au tukaita tu kifupi binary, tukaita decimal, sorry, string, tukaita octal, tukaita na hii nyingine ikawa ni hex. Halafu decimal siku zote ni int, si ndio? Kwa hiyo tutasema int decimal, si ndio? Kwa hapo tutakuwa tumesha declare zile nani zetu, zile variable zetu. Kwa hiyo hii tunachokifanya tumedeclare variable. Kumbuka kile kitakachoingia humu ndani, kile kitakachoonekana humu ndani, kitakachoonekana humu ndani, kitakachoonekana humu ndani ndo tulicho kideclare, sawa? Kwa tumesha declare hizo. Kwa sasa hapa tunachotaka kufanya, kinachofuata hapa ni tuangalie sasa user kabonyeza enter akiwa wapi. Kumbuka hapa tunatumia ile action event. Kwa tunaangalia ile action event yetu imekuwa fired kutoka kwenye box gani. Kwa hiyo ndio hichi tunachokifanya. Kwa hiyo tunaanza if. Obviously lazima kwenye kuangalia vitu kama hivyo inabidi tutumie if construct. Kuna wengine anaweza akaamua kutumia switch, hata switch bado itafanya kazi. Kwa hiyo ndio tunaanza kusema tutatumia if ile event yetu ni hii hapa enter pressed, si ndio? Tutasema if enter pressed dot get source, si ndio? Yani Ngoja niseme hapa is exactly equal to imekuwa kutoka wapi? Kwenye text field ya decimal text field. Kwa hiyo hapa tunasema decimal text field, si ndio? Narudia hapa kuelezea nimemaanisha nini. Hapa nimesema kwamba kama enter imebonyezwa na source yake ni kwenye ile text field ya decimal. Nimemaanisha nini? Kwa maana nyingine ni kwamba kama mtu alikuwa hapa akabonyeza enter, ndio hii statement inachomaanisha hii hapa. Enter imekuwa pressed na source ilivyokuwa pressed ilikuwa ndani ya hii hapa. Kwa kama imebonyezwa hapo, kwa automatically tunajua kama amebonyeza enter akiwa hapa, anataka a convert zile number, a convert kwenda kwenye binary, a convert kwenda kwenye octal, a convert kwenda kwenye hexadecimal. Kwa ndio hicho tunachokihitaji kukifanya hapa. Kwa hiyo tutachokifanya kama amebonyeza akiwa hapo, kwanza tunachukua user text aliyoingiza, si ndio? Itabidi tuchukue user text ambayo itakuwa tunasema user text is equals to ile decimal text field, si ndio, dot get text. Hii ni method tu ya kunani ya kupata ile text ambayo imeingizwa kule. Kwa hiyo ina maana sasa kama alibonyeza enter akiwa humu ndani, si ndio? Akiwa ndani ya text field hii, tunataka user text tuichukue. Kwa ina maana tunachukua hii variable user text, tuna assign kile kitu alichokibonyeza, I mean alichokiingiza yule user. Kwa hiyo tukishakichukua kile kitu, tunakichukua kama kilivyo. Sasa tunaanza shughuli ya kukiconvert kile kitu ili kiwe katika unit fulani. Kwa sababu kile tulichokichukua ni decimal, si ndio? I mean inabidi tukipass kwenda kwenye value ya decimal, si ndio? Kwa hapa tutakachokifanya tutasema decimal is equals to, tunatumia library. Kumbuka unaweza ukatumia library ambayo ni integer.parseInt. Kumbuka, kwa hiyo tunaweza kutumia library ya integer.parseInt. Hicho kitu ni user text. Ngojea nimalize hapa. Narudia kumaanisha nini? Namaanisha kwamba anachukua, tukishaichukua ile text iliyoingizwa mle ndani, tunaibadilisha kwenda kwenye desimali. Sawa? Ina maana tunaiassign sasa desimali yetu itakuwa sawa na kubadilisha ile text ambayo ilifanya nini, iliingizwa mle ndani. Ndio hicho ambacho tumekifanya hapa. Kwa kitakachofuata, kwa sababu tayari hapa sasa tutakuwa tunayo decimal, tunayo tayari decimal unit ambayo imeingizwa. Kwa kutokana na ile decimal unit tuna uwezo wa kuconvert kwenda kwenye nani zingine zozote. Kwa hapa tutaingia kwenye binary, tu convert binary ya pili ambayo itakuwa ni integer dot to binary string. Kwa hii ni inaitwa to binary string. Kwa hiyo tutaiconvert kwenda kwenye binary, lakini tuna convert nini kwenda kwenye binary string? Tuna convert decimal kwenda kwenye binary string. Kumbuka hii tuna pass int. Kwa hiyo tunachokuwa tunatakana kukipass humu ndani inatakana iwe ni integer, ndio maana tunasema ni integer. Sawa? Kwa hiyo integer ni nini? Integer ni decimal, ndo tayari ambayo tumeifanya kuwa integer. Kumbuka tulideclare kama integer. Okay, tunakuja tena ile ya pili. Kwa tutakuja octal is equals to integer dot to octal, to octal string. Sawa? Tunabadilisha pia ni hiyo hiyo decimal unit tunaibadilisha kwenda kwenye octal. Na kwenye hexadecimal itakuwa ni sawa sawa na integer dot to hex string decimal hiyo hiyo. Kwa mpaka hapa tutakuwa tayari tumeshabadilisha. Sawa? Tumesha convert. Yani hichi kinachofanyika hapa ni kuconvert zile units zetu kwenda kwenye respective units. Kwa hiyo hapa tulichobaki kukifanya hapa ni kuziseti tu zile zionekane kule. Kwa hiyo hapa tunachokifanya ni kitu kimoja. Kwa hiyo tutakuja hapa tufanye kitu kimoja kinasema kwamba tutaanza decimal text field, sorry, field dot set text. Sawa? Tuta set text nini? Kwa kwenye decimal tuta set text inaitwa decimal. Lakini sasa actually tutakuwa hatuna haja tena ya kuset ile decimal kwa sababu gani? Kwa sababu tayari yuko ndani ya decimal.
Kwa cha msingi tu hapa cha kufanya, tutaachana na hiyo text ya decimal, tutairuka kwa sababu tayari yuko mle ndani. Tutaanza kuset kwenye binary. Kwa binary text field tutaset nini? Tutaset binary, si ndio? Tunakuja tena Lazy man style, sawa? Tunaweza kucopy sababu kitu ni kile kile, tukapaste paste. Kwa hiyo tutakuja kwenye octal, si ndio? Kwenye octal tukashuka hapa itakuwa ni hex decimal, alafu tutakuja hapa tutasema octal, alafu hapa ndani pia tutasema hexadecimal. Kwa mpaka hapa tutakuwa tayari tumesha convert, si ndio? Na kuset zile value kwenye field zake. Lakini kuna kitu kimoja cha muhimu sana ambacho kwa mfano hapa ilivyo, tukiangalia program haina error, lakini tukija kurun hapa, tukirun hapa, okay, kwa mfano 12 bado haifanyi kazi. Haifanyi kazi kwa sababu gani? Kwa sababu hatujaadd hii action event kwenye constructor yetu. Very very important. Very very important. Hiyo kama anavyosemaga Shidende, good news. Haya, kwa hapa tutahitaji kutengeneza object ya hii class, alafu ile object tutatumia kuadd zile action listener kwenye text box husika. Kwa hiyo hapa tutatengeneza tu ile object. Kwa hiyo tutasema convert action ambayo tumeita convert action. Action yetu tuite labda convert, si ndio? Labda tusiite convert, sijui tuite nini, labda tuseme make conversion, si ndio? Make conversion is equals to new convert shughuli convert action. Ya majina mengine Mungu tu atusaidie sana kwa kweli. Okay, hapa tumesha tengeneza convert action. Okay, I didn't spell that right. Okay, now tayari. Kwa baada ya hapa sasa tunajua tumeshatengeneza object hii hapa. Sasa tunaanza kuadd. Tutasema kila text tuna add listener kwenye kila text box moja. Kwa hapa tulichokuwa tumefanya, tumetambulisha tu kwamba tutahitaji kuwa na hicho kitu, lakini humu ndani inabidi tutengeneze object ndani ya constructor ambayo sasa hii object itakuwa inahakikisha kwamba kile kitu ambacho ile enter ile imebonyezwa hapa. Sawa? Mambo yanaweza kawa yanachanganya kidogo, lakini ukirudia mara mbili mara tatu mbona utamaster tu. Hivi vitu simple tu, si ndio? Kwa unakuja decimal text field, si ndio? Sasa kwenye decimal text field tuna add action listener. Sawa? Na action listener tunao add ni ku make conversion. Sawa? Tunakuja tena chini hapa. Hii ni lazy man style. Okay, tuishie hapa kwanza. Tuishie mpaka hapo kwanza, si ndio? Afu I will tell you what nilichokuwa nataka kukifanya hapa. Tuishie hapa. Kwa hapa sasa hivi tukienda hapa, tukirun, sawa? Tukija hapa tukarun nani yetu, tukiandika 12, pap, mambo yametiki, si ndio? Kwa tukiweka 12 mambo yametiki. Tukiweka 12 mambo yametiki. Kwa hatujaweka, wengine wanaweza kupenda kuweka button ya clear kwa ajili ya kufuta zile nani, clear inafuta, ni nyinyi tu wenyewe na utundu wenu wenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuweka hiyo. Sawa? Hapa mimi nitafuta tu manual. Lakini sasa kwa mfano hapa nikiandika moja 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 moja, ukibonyeza haiwezi kuleta kule kwa sababu hatujatengeneza event listener yake kule, si ndio? Kwa watu wengi wanaweza wakawa wanahangaika, mbona ileti, tumesha add. Kumbuka hapa umeadd kwenye decimal text tu basi, na hapa condition ambayo tumetengeneza ni hapa tu basi. Kwa hapa kinachofuata sasa ni kitu kidogo tu tunachotakana kukifanya ni kuingia kwenye else if, sawa? Tunaangalia tena else if enter imekuwa pressed, si ndio? Pressed dot get source, si ndio? Get source ni sawa sawa na sasa text ya field ni nini? Ni binary text field, si ndio? Ndo ya pili ile, si ndio? Vitu vinavyofanyika hapa ni vile vile tu, ni vile vile tu. Kwa hiyo hapa tutakachokifanya, tutatumia tu lazy man style, alafu tutakopi baadhi ya vitu vichache tu hapa. Kwa hiyo tutakachokifanya hapo, Tutachukua hii hapa kama ilivyo tu, hizi hapa kama zilivyo tu, sawa. Tutakopi, alafu tukija hapa tutazipaste humo ndani, lakini sasa tutaanza kubadilisha, kwa sababu sasa user text tunahitaji kuchukua sio kutoka kwenye decimal tena, tunahitaji sasa kuchukua kutoka kwenye hii hapa, si ndio? Integer tutabadilisha kwenda kwenye decimal integer, si ndio? Sasa binary hatutoihitaji, sawa, kwa sababu tayari tunayo, si ndio? Hatutohitaji binary kwa sababu tayari tunayo binary, tuhitaji hiyo binary tena. Kwa hiyo tutakachokifanya tutaconvert ile decimal kwenda kwenye octal na kwenda kwenye hex, si ndio? Okay. Kwa hapa tutaingia, actually kitu ni kile kile ambacho kinafanyika. Nafikiria sijui kama kuna kitu cha ziada ambacho tunaenda kukifanya hapo, lakini well, katika kubadilisha hii decimal unit kuna wakati tunaweza tukaamua kutumia ikawa tukatumia base 2. Tulichokifanya tu ni kwamba tumebadilisha ile text moja kwa moja kwenda kwenye base 2 ili iwe desimali, si ndio? Tukishaipata hiyo octal tunabadilisha ile decimal inaenda kuwa octal, hii nyingine tunabadilisha hiyo hiyo inakuwa hiyo. Lakini sasa tunakuja kwenye kuset text hapa. Kumbuka hii text field tukiset text hii binary hapa, sawa, hii tukiweka decimal hapa itakataa kwa sababu hii decimal sio integer. Kwa tutakachokifanya itabidi tuongeze kitu kimoja kinaitwa string.value of. Kama mnakumbuka wakati tunasoma string nani string operations, sawa, kama tunasoma string operations, ukikumbuka kulikuwa na hichi kitu ambacho kinamaanisha kwamba wewe ichukue ile string yake ndio iweke hapa, sawa. Siku nyingine tutaweza tukaongea hiyo kwa uzuri zaidi, lakini huku kwingine kote ni kama vile vile tu. Kwa mpaka hapo tutakuwa tumemaliza hii ya pili. Lakini sasa tumemaliza ya pili, hata tukienda kuirani hapa bado itagoma kwa sababu haitofanya kazi, kwa sababu hatuja add. Labda tuweke hapa moja moja, tukibonyeza enter itagoma kwa sababu hatuja add action event huku kwenye constructor. Kwa hiyo hapa sasa kinachotakikana tufanye, tutachukua tu, tutakopi hapa, tutaipaste hapa chini, afu kama tunavyojua lazy man style yetu na wengi tunavyopenda kukopi, tuna copy tuna kupaste, au vipi? Kwa hiyo tukiingia hapa, tukirun hapa, ukija kwenye hii hapa itakuwa inafanya kazi. Kwa hiyo ukirun hapa moja moja, wazungu hao hapo, sio? Okay, decimal text hatujaseti pale. Okay, tutaseti decimal text hatujaseti hapa. Okay, tuje kwenye hii ya pili hapa, hatujaseti decimal text hapa. Decimal text sio niliitoa sasa zile, sijui nilikuwa nawaza nini. Dot set text. Okay, nilichokifanya niliacha hii. Okay, tulitakana kuweka hapa decimal text field. Okay, kwa sababu ile tunao deal nayo ni ya pili. Okay, ndo maana. Okay, turudi hapa kwa sababu ni kitu cha kawaida sana, kwa hiyo usimshangae. Tukirudi hapa mambo wazungu hawa hapo. Tukiweka 10 hapa wazungu hawa hapo, sio? Mambo yameenda. Kwa hiyo text ya pili imeenda. Kwa hiyo nikikuachia hata hapo mambo si yanaenda tu. Usijali bwana, namalizia. Kwa hiyo sio kanimeza bure, kanyima hata na urahisi. Okay. Else sijasema, lakini tunaingia enter, imekuwa pressed dot get source, imekuwa pressed wapi? Tunaingia kwenye ile ya tatu, si ndio? Imekuwa pressed kwenye nini? Imekuwa pressed kwenye ile ya tatu. Ile ni ya tatu ni nini? Ni oct text field, si ndio? Kwa hiyo imekuwa pressed ndani ya octo text field. Kama imekuwa pressed ndani ya octo text field, bwana we, yani wala hata usihangaike. Turudi zetu hapa, chukua hivi vitu hapa, copy, si ndio? Njoo hapa chini, paste. Kwa nini uhangaike? Mambo yatakani kuwa magumu bwana. Tunachukua hapa hapa, tunachukua binary hapa, tunabadilisha, tunachukua octo, kwa maana kwamba tunataka ile user kaingiza, kwa maana kwamba hapa tunatengeneza toka hapa, tunatengeneza akiwa hapa, tumetengeneza hapa hapa hapa, tunatengeneza sasa akiwa hapa, si ndio? Ndio maana yake. Twende kazi, usinune, maisha ni rahisi. Okay, kwa hapa sasa tutakayoitoa sasa ambayo hatutoitumia hapa, Ni nini? Ni binary, ni octal, sawa. Kwa hapa tunabadilisha to binary string, sawa, to binary string. Tumebadilisha hiyo decimal kwenda kwenye binary string, tumeshatengeneza na hexadecimal, si ndio? Kwa tuna set decimal text dot set value of hiyo hapo kwenye octal field. Hatuseti octal field hapa, tunataka tuset nini? Sababu tuko ndani ya octal field hapa, tuna set binary field, si ndio? Binary field tunaiset na hii binary, si ndio? Sio maana yake mambo yanakuwa yameshaenda hapa, si ndio? Lakini tunakumbuka tena tuiadd hapa ili ionekane. Lazyman style, copy, kuja hapa paste. Kumbuka niliwaambia kwamba hizi sasa ni zile events tuna add. Kwa tuna add kwenye octal text field. Mungu wangu. Sijui. Sasa mimi nafikiria tuendelee mpaka mwisho tu tumalizie, afu ndo tu test. Au tunataka tu test. Ni vizuri kutest katikati, wewe unakuwa na uhakika. Kwa hiyo kama octal ni 12, kibonyeza enter, mama yangu, era kibao. Hebu turudi kwanza hapa. Turudi tuangalie tumekosea wapi. Turudi tuangalie tumekosea wapi. Kwamba akiwa ndani ya hapa anakuja anachukua ile, ana convert hapa, si ndio? Anaiconvert hapa. Sasa kama anaiconvert hapo, kwa nini haitaki kufanya kazi, si ndio? Okay, hii hapa hebu tuipass to int bila kutumia nani, kwa sababu ile text iliyoingizwa pale sio nani, sio binary, ndio maana hatutumii base 2. Okay, tu run tuone hapa. Tukiwa hapa kwenye octal 13, mambo hayo hapa wazungu. Kwa hiyo pale tulikuwa tumesahau kutoa ile value ya base 2 ile. Sasa tulikuwa tunaisoma kama binary. Tulikuwa tunasoma hii namba iliyoingizwa hapa kama binary. Hiyo ndio maana. Kwa hiyo baada yake tulitaka na tuisome kama string. Basi imebaki sehemu moja tu. Sehemu moja tu tunaweza sasa, kwa sababu hapa tushaelewa. Kwa hiyo tunaweza tukaamua kuanzia kutengeneza tu hii hapa moja kwa moja, tukaja hapa tukaiita hex nini? Hex text field, si ndio? Tukiita hex text field tunaweza tukaja hapa tukasema else if. Tungesema tu else, lakini ni vizuri kutumia else if, sawa? Press ni nini tulisema? Ni enter pressed, si ndio? Dot get source, si ndio? Kama imebonyezwa hiyo enter ikiwa ndani ya hex text field, si ndio? Mambo ni yale yale tu, mchezo ni ule ule, mchezo ni ule ule. Tunakopi yale madubwasha yetu, tunayakopi, tunayapaste hapa, si ndio? Tukisha kopi na kuyapaste hapo, sasa cha msingi cha kufahamu, sawa, cha msingi cha kufahamu ni kwamba ile namba itakayoingizwa hapa, kumbuka pale wakati tunatumia ile hex, si ndio? Hapa user ameingiza, tuchukue hapa hex, si ndio? Tuchukue hex, si ndio? Tukumbuke kwamba ile namba itakayoingizwa hapa tunaipass kwenda kwenye integer, sawa? Lakini tukiwa tunaipass kwenda kwenye integer, tufahamu kwamba hiyo namba lazima iko kwenye base 16. Kwa lazima tuweke base 16. Hii ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Ukumbuke kwamba ile namba iliyoingizwa iko kwenye base 16. Kwa hiyo hapa tutakachokifanya itabidi tuseme integer dot value of hiyo namba. Kwa value ile namba ambayo imeingizwa huku, kwa sababu hii sio namba ya kawaida. Kumbuka ina e, ina sijui nini, ina zile namba zile ambazo hazina nini, zile ambazo haziendani na digit wala binary. Kwa hiyo ni muhimu sana ufahamu kwamba lazima iwe value of user text ambayo ndo ile ambayo imeingizwa ile. Kwa hiyo tunaipass kwenda kwenye integer. Baada ya hapo tena tutarudi kuconvert vile vingine kama kawaida. Kwa hiyo ambayo tutakuwa hatuhitaji ni hex kwa sababu tayari tunayo, tutaibadilisha itakuwa ni octal.
Alafu hapa ni to, hapa ni to octal string. Kwa hiyo utabadilisha kwenda kwenye octal string. The assigned value is never used. Okay, tutakuja kuiweka hapa. Tutakuja kuiweka hapa, halafu tutakuja kuiweka octal hapa. Sawa. Kwa mpaka hapa tutakuwa tayari tumesha convert. Hebu tuhakikishe kwamba hao wazungu wanakimbia, kwa maana nyingine wana run jigija, wanakimbia, wana run jigija. Kwa hiyo tukiweka kwa mfano E hapa, mambo mswano. Oh, tukiweka F mambo mswano. Sasa mpaka hapa tutakuwa tayari tumesha solve lile tatizo letu. Lakini sasa kuna wakati kuna vitu vingine, kwa mfano user akiingiza nani, user akiingiza nini? Akiingiza empty string inaleta exception. Kwa wewe sasa kwa kutumia akili yako mwenyewe unaweza kutumia vile vitu tulivyojifunza vinaitwa try catch. Unaweza ukatumia hivyo, akiingiza namba ambayo haifanani na ile hexadecimal au binary, akiingiza herufi ifanye nini. Kwa hiyo cha msingi hapa cha kufahamu ni hicho. Sasa haya makodi, Mungu wangu, sijui niyafanyeje. Wewe mwenyewe tu utakuona. Ngoja ni pause hapa. Jigi, nime screenshot eti hapa. Jigi, nime screenshot hapa. Nime screenshot hapa. Time is running, muda wa kusubmit umefika. You people, thank you for watching this tutorial. This is Okiki, and if you have any questions, tafadhali mimi silalagi, you can check me and we can do these things very fast. Thank you.